Kufanya maamuzi mbalimbali, kusimamia sera, kusimamia mipango ya nchi kwa niaba yetu na kufanya maamuzi yatakayolinda maslahi yetu ya sasa na miaka 200 300 ijayo. Kwa hiyo sio sheria za kawaida kama tulizozoea. Unajua, unaweza kuona sheria inaitwa hii ya NGO. Kuna sheria inaitwa, unaweza kusikia hii sheria ya nini, labda hii sheria ya haki miliki, hii sheria ya hati miliki, labda sheria hii ya labda ya utoaji wa filamu. Ni sheria zote muhimu zinagusa maslahi ya watu, lakini ni sheria ambazo tunaweza tukaziita ni sheria binafsi kwa madhara yake. Kwa hiyo tunapoangalia marekebisho ya sheria na uandikwaji wa sheria unaokwenda kufanyika, tunakwenda kuangalia namna ambavyo wale watu tunaowateua watakavyofanya maamuzi kwa maslahi ya taifa hili. Ni sheria ambazo tunataka zizungumze kwa uwazi. Bunge litafanyaje, litatungaje sheria kwa niaba yetu? Kwa sababu bila kuwa na sheria nzuri tutaendelea kuwa na bunge ambalo baada ya kuwateua wabunge wanatekwa na kuanza kumilikiwa na vyama vyao badala ya wananchi kule majimboni. Mbunge anaogopa chama kuliko wananchi waliompa kura. Yaani maana yake una mbwa anayeuma, anayemlisha chakula, na jambazi akija mbwa ule anajificha kichakani. Yote hii inasababishwa na mfumo wa sheria. Ni kwa namna gani sheria zako zinatambua ile haki na dhamana unayompa mtu. Changamoto sheria zetu hazitupi ile haki. Tukishamteua mtu yeye ndo anaanza kutumiliki, alafu yeye anakwenda kumilikiwa na watu wengine. Kwa hiyo utakuta mabadiliko ya sheria tunayoyatarajia kufanyika yawe mabadiliko ambayo yanakwenda kutafsiri vilio na maumivu tuliyoyaona na kuyapitia huko nyuma. Ndipo unapokuja kwenye mabadiliko. Lakini ndugu zangu, swala la hizi sheria tatu wanazobadilisha, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, muswada ya tume ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa, zote hizi tatu ni sheria za kikatiba. Yaani ni sheria ambazo hamna namna unaweza ukaanza kuziandika na kuziboresha bila kuwa na katiba. Yaani maana yake ni nini? Huwezi ukawa na mtoto anayejiandaa kuzaa mama yake mzazi. Yaani mama mzazi anakuweko ndipo anapotoka mtoto. Huwezi ukawa na mtoto alafu useme itakuwa ni vice versa, it will be an absurd thing. Kwa hiyo wenzetu wana nia njema kabisa, lakini hata nyumba tunapoanza kujenga, hata kama ukiamua kuanza na paa, huwa tunaweka mirunda. Hiyo mirunda ndio tunaita minimum. Yani kuna kaka kaneno kanakotumika kanaitwa minimum reforms. Minimum reform ni mirunda. Yaani maana yake unataka kujenga nyumba ya ghorofa tatu, lakini tutafute chuma zishike paa kule juu, huku tuendelee kukaa huku chini, hata kwa kupaua paua, lakini mvua na jua lisitupige. Kwa hiyo ili uwe na minimum reform, hoja yangu inakwenda hapo sasa. Ili uwe na minimum reform lazima uwe na maximum document, kwa sababu ile ndio itakayopima what is minimum reform. Yaani huwezi kusema nataka niwe na minimum reform wakati una maximum reform. What will be the measure of that minimum reform? Nini kitakuwa kipimo cha minimum reform? Ndio maana tunasema ili sheria, mabadiliko ya sheria yawe na nguvu, lazima tuanze, sio lazima kwa sababu ni maoni, naomba nirekebishe. Tunashauri kwamba ni lazima katiba irekebishwe. Yaani ushauri ni kushauri, lakini ulazima wa katiba kurekebishwa hauepukiki. Yaani lazima tuanze. Nitakupa mfano, mimi nitapenda tuone mfano kabisa. Kwa mfano, tazama sheria inayohusu tume ya uchaguzi. Kilichofanyika, wame extract, yani wame copy ile ibara ya 74 ya katiba yetu na ibara zake ndogo. Wameikopi huku nail and sinker, ndo ikabandikwa ikaitwa sheria. Ikaitwa nini ndugu zangu? Sheria. Sasa tume ile, matakwa yale yale tuliyokuwa tukizungumza kuhusu changamoto za kisheria tunakwenda kuyapata tena, kwa sababu hakuna kilichotatuliwa. Kwa sababu kilichokuwa kikilalamikiwa cha kwanza, uundaji na uhuru wa tume. Uundwaji na uhuru wa tume. Kweli sheria ni mpya, ina mwaka mpya, inasomeka bili ya mwaka 23, lakini hii ni 404, ni ile gari 404 kule Arusha tunapenda kuita 404, ile Peugeot ya kizamani, lakini mtu kaipiga rangi hivi na waka, lakini ukweli haitaweza kufika spidi 80 kabla ya matairi kuchomoka na usukani na kuua dereva. Kwa hiyo kilichofanyika, imeboreshwa jambo kwa nje, lakini haliwezi kuhimili. Yaani hii ni Beetle inayolazimishwa kuvuta treni. Volkswagen Beetle inalazimishwa kuvuta treni. Tutaua wenzetu, tutaua abiria, hatutafika. Kwa sababu hata ile kutikisika tu kale kabito katang'oka kila kitu. Kwa hiyo sasa wenzetu kwa walichofanya, nia yao ilikuwa njema, lakini sisi tunawaambia sasa hatuhitaji ile minimum, kwa sababu tuseme ukweli, hii katiba yetu, hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaita yetu, lakini iliandikwa na watu wachache sana. Tena hawa hawa walioandika ndio wanaotuambia tunahitaji muda mrefu sana. Hii katiba, hebu jaribu kuangalia bungeni, haikujadiliwa hata masaa 4. Hii katiba iliandikwa na watu 20. Haikukaa hata masaa 4. Ipo saizi na umri wa mtu mzima na wajukuu. Kwa hiyo kimsingi tunaikubali, ndio katiba yetu. Na mara zote nimesema tuna katiba yenye matatizo, lakini tuna watu wenye matatizo zaidi kuliko katiba. Hii katiba sio mbaya kama watu wanavyojaribu kuisema, ukiisoma sio mbaya to that extent, ila tuna watu ambao ni wabaya kuliko katiba. Kwa hiyo wanachagua kila loophole mbaya ili wawaumize Watanzania na kufanya maamuzi ambayo yanaumiza maslahi ya taifa letu. Lakini tungejipa muda, tungejiuliza, Nyerere alipokuwa akiongoza aliongoza na katiba ipi? Hii. Tulikuwa na mzee Edward Moringe Sokoine, a very reputable prime minister, aliongoza kwa katiba ipi? Hii hapa. Tulikuwa na mzee Salim Ahmed Salim, katiba hii hapa, wala sio mzee, lakini kwa hapo katikati. Naweza nikasema ndio kipindi ambacho nchi yetu kila mmoja alikuwa na furaha. Huo unakula muogo, huo unakula baga. You had a reason to smile somewhere.